Biblia inasema mwivi haji ila aibe.
Yes. Yohana Mtakatifu, Yohana Mtakatifu 10:10.
Ndivyo ilivyo, ndivyo inavyosema. Mwivi haji ila aibe na kuchinja,
Mwizi haji ili aibe
na kuchinja na kuharibu.
na kuchinja na kuharibu.
Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
Mimi nalikuja ili wawe na uzima tele. Haleluya.
Amen.
Tunaziona ajenda tatu. Ajenda ya kwanza ni kuiba. Sawa? Kuiba ufahamu wako, kuiba akili yako, kuiba maarifa yako, kuiba ndoa yako, kuiba mchumba wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ajenda ya kwanza. Biblia inasema akishindwa anaharibu. Alo. Alo. Kuiba manake anataka awe nacho yeye. Yeye awe ndo wewe, kwa sababu ninapoiba nakaa nacho. Manake akishindwa ajenda ya pili anaharibu. Ajenda ya tatu, Biblia inasema akishindwa vyote anaangamiza. Unanielewa? Hapo anaitafuta nafsi ya mtu, anatafuta kuua. Biblia inasema ya kwamba wakati wana wa Israeli wamemaliza hatua ya kwanza, wametoka mikononi mwa Farao. Hatua ya pili wakawafuata baharini, Bwana akawaangamiza adui zao. Lakini hatua ya tatu mbele walipovuka ng'ambo, wakatokea waangamizaji wanaita wa Amaleki. Naongea nawe mwana wa Mungu. Wale wametumwa sasa kuangamiza taifa la Israeli lote ili lipotee na lisiwepo. Ukimshinda adui kwenye hatua ya kwanza, ametaka usiokoke ukaokoka, ametaka usiimbe kwaya ukaanza kuimba kwaya, ametaka usiwe praise ukaanza kuwa praise, ametaka usiwe mtu wa kuhubiri ukaanza kuhubiri, ametaka usiwe na mtaji ukaanza kuwa na mtaji. Anachokifanya adui, jambo la tatu ni kukuangamiza kwenye huduma hiyo hiyo ulionayo, ni kukuangamiza kwenye baraka hiyo hiyo ulionayo. Maana anaandaa makombora ya tatu ni kwa ajili ya kukuangamiza. Biblia inasema ya kwamba shetani badala sasa ya kuwatumia wa Misri akainua wa Amaleki ili waangamize wana wa Mungu. Biblia inasema ya kwamba walipokuwa wamefika ili waweze kuangamiza, Biblia inazungumza ya kwamba wale watu Mungu akasema na Musa ya kwamba nenda mlimani, nenda kainue mikono. Biblia inasema Musa alipokuwa anainua mikono, wale waangamizaji walikuwa wanapigwa. Sinaongea na wewe. Hiyo ni hatua ya kuangamiza, ya kukuangamiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni hatua ambayo inahitaji nguvu ya mtumishi wa Mungu. Hivi naongea nawe mwana wa Mungu. Ni hatua ambayo baba yako wa kiroho sasa Mungu anamtumia kwa ajili ya kuinua mikono yake ili uzidi kuwa salama, ili uzidi kuwa kusonga mbele. Na ndio maana nimewapongeza sana na wazee, nimewapongeza kwa ajili ya kitendo ambacho mmekifanya kwa ajili ya kumgusa baba. Maana kuna wakati wa Amaleki wanaposimama, Mungu anamtumia kuinua mikono ili sisi tusonge mbele. Hebu sema sitaangamia. Sema sitaangamia. Sijasikia, sema sitaangamia. Tamka kwa imani, sema sitaangamia, maana Musa wangu yupo. Sema maana Musa wangu yupo. Sema sitaangamia. Haleluya. Acha nirudie yale ambayo nilisema siku ile ya kwamba Biblia inasema watapigana na wewe hawatakushinda.
Shinda. Kazi ulionayo ni kushika madhabahu. Kazi ulionayo ni kusimama na madhabahu. Kazi ulionayo ni kusimama na Bwana. Kazi ulionayo ni kusimama. Oh, haleluya! Simama. Sinaongea na wewe. Simama. Kuna watu mnaziona roho za mauti zinawafuatilia. Wewe simama, usikome kuingia kwenye mlango huu, kwa sababu yuko msa wako ambaye Mungu amempa kazi ya kuinua mikono kwa ajili yako. Usikome. Hala! Usikome kukanyaga madhabahu ya Bwana. Yaani wakutishie kabisa, unaona roho ya mauti imekuja, unaona kabisa biashara yako wanataka kuiangamiza. Wewe kazana kuja madhabahuni pa Bwana. Sinaongea nawe Bwana Mungu. Haleluya. Lengo lake ni kuangamiza, kuangamiza hatua zako, usiendelee tena. Sikiliza, nakwambia mwana wa Mungu, unapopita kwenye hali kama hii, Mungu anabaki kuwa mtetezi wako, Mungu anabaki kuwa tumaini lako. Biblia inasema ya kwamba wana wa Israeli wakiwa hawajawahi kupigana vita, hawajawahi kupambana, wakatokea maadui wao, wanajeshi wenye uwezo wa kupigana, lakini Mungu akaifundisha mikono yao kupigana vita. Nasema Mungu atakufundisha kupigana vita. Oh, haleluya! Alafu nachomshukuru Mungu, anasema kitu kimoja. Anasema hivi, adui zako wanapojipanga kupigana na wewe, alafu wataitana makundi makundi, watasema fulani njoo, wewe wa kijiji jirani njoo, tunataka kumwangamiza, maana tulitaka asiokoka ameokoka, tulitaka asiolewa ameolewa, tulitaka asifanye biashara anafanya biashara. Biblia inasema ya kwamba wataalikana, watakuja ili wapigane na wewe, lakini wakifika kwenye nyumba yako, nilisema na mtu wa Mungu nikasema kwamba nyumba yako ni ya heshima, si ya kawaida. Hata kama ina chumba na sebule, nyumba yako si ya kawaida, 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 si ya kawaida. Mosokoria babosaika. Haleluya. Sikiliza, wako watu ambao mmepanga hapa. Mtu aliyepanga mpagani na si kuwa anayemtumaini Yesu, chumba cha aliyepanga si cha kawaida. Yule amepanga na masabufa, wewe umepanga pamoja na Yesu Kristo. Wewe umepanga pamoja na Bwana. Wewe umepanga pamoja na Bwana. Oh! Haleluya. Haleluya. Biblia inasema wakija, sema wakija na nguvu zao na kualikana kwao. Biblia inasema ya kwamba baada ya maombi yako na maombi ya mtumishi wa Bwana watatawanyika kwa njia saba. Haleluya, haleluya. Nasema kwa jina la Yesu, tupo kwenye ibada hii, kila adui yako anayeshindana na wewe, wengine wamekufuata kwa siri, wako mahali ulipo, ninaamuru watawanyike kwa jina la Yesu, watawanyike, watawanyike. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa mbinguni akubariki. Adui mwingine tunayepambana naye anaitwa adui mwangamizaji. Sema adui mwangamizaji. Sema kwa jina la Yesu. Napenda mtu mwenye imani na anayeinua ngumi yake kweli kweli. Sema kwa jina la Yesu, chochote ninachokifanya hakitakufa, hakitaangamia kwa jina la Yesu. Kama unanielewa mpigie Bwana makofi na vigelegele. Jesus. Namalizia, nimalizie adui wa mwisho kwanza kwa awamu hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Tamalizia adui namba 4. Adui namba 4 tutajifunza kwa wakati mwingine. Anaitwa adui anayesimama ng'ambo ya baraka au mafanikio. Hello? Hello? Hello?
Adui anayesimama ng'ambo ya baraka au mafanikio. Hebu soma kitabu cha Yoshua. Tutaishia point hiyo. Yoshua 3 mstari wa 15. Karibu aliyepata tusome. Yoshua 3 mstari wa 15. Lakoria baba sinda lakoria mama. Mose karia babu saika. Bado. Yoshua 3 mstari wa 15. Soma 3 mstari wa 15. Yoshua 3:15. Yes, chap chap. Unachelewesha, soma. Amen.
Biblia inasema, basi hao waliochukua hilo sanduku walipofika Yordani, na nyayo za makuhani waliolichukua sanduku zilipatiwa katika maji ya ukingoni, maana Yordani hujaa hata kingo zake na kufurika wakati wote wa mavuno.
Twende. Ndio. Ndio. Ndio.
Mstari wa 16 unasema, ndipo hayo maji yaliyoshuka kutoka juu yakasimama, yakainuka, yakawa chungu mbali sana, huku Adamu mji ule ulio karibu na 30, na maji yale yaliyoteremkia bahari ya Araba, yaani bahari ya chumvi, yakatindika kabisa.
Ndio. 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 Amen. Amen. Nenda tena. Amen. Nenda tena Yoshua 6 mstari wa kwanza.
Amina.
Unaandika, endelea kuandika.
Yoshua
6 mstari wa kwanza. Jesus. Masokori ya baba.
6 mstari wa kwanza nasema, basi Yeriko,
Wa kwanza. Hebu sema basi Yeriko.
si Yeriko,
Sijakusikia, sema basi Yeriko.
basi Yeriko uliokuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli.
Ulifungwa kabisa kwa sababu ya nani?
Wana wa Israeli.
Kwa sababu ya watakatifu. Umenielewa? Basi Yeriko ulifungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Shuka tena.
Hapana mtu aliyetoka
Hapana mtu aliyetoka
wala hapana mtu aliyeingia.
wala hapana mtu aliyeingia.
Amen. Mstari wa
Shuka, nitakwambia basi. Chap chap.
tunaendelea mstari wa ngapi baba?
Endelea, endelea chini.
Mstari wa pili unasema, Bwana akamwambia Yoshua, tazama,
Bwana akamwambia Joshua.
tazama, nimeutia Yeriko katika mkono wako.
Hebu mpe Bwana makofi na vigelegele.
Amen.
Hello?
Na mfalme wake
Na wafalme wake.
na mashujaa wake.
Na mashujaa wake. Mpe tena Bwana makofi na vigelegele.
Amen.
Amina, ishia hapo hapo, ishia hapo hapo mtumishi wa Mungu.
Amen.
Nimesema adui huyu ni adui anayesikia unakoenda. Hello? Kanisa letu kuna mahali linaenda. Umesikia baba anasema nini? Anasema natamani Mungu anitukuze. Na ukiona Mungu amemtukuza, lakini kwa sababu hajakoma hapa, kuna mahali Mungu amemwambia unaenda. If naongea na wewe, biashara yako kuna mahali inaenda. Hata kama leo unauza sana, lakini kuna mahali inaenda. Uko kuuza uko ni kwa sababu Mungu anaichochea ili ifike haraka. Pale ambapo baba alikuwa anasema na jina linabadilika. Ukishafika pale ambapo biashara inaenda, ukishafika pale ambapo huduma inaenda, huduma yako kuna mahali inaenda. Sema kuna mahali ninaenda. Gonga na jirani yako mwambie kuna mahali ninaenda. Usinione hivi, kuna mahali ninaenda. Sikiliza, kuna watu ambao hawakuzaliwa kwenye mji na wamehamia, na walipokuwa wanahamia vijijini mwao waliwacheka kwamba Lakini kumbe kuna mahali wanaenda. Walipofika hapa wakapanga nyumba, wakasema asante Mungu kwa kupanga, lakini ndoto yao haikuwa kuishia kupanga nyumba, kwa sababu kuna mahali walikuwa wanaenda. Walipojenga nyumba ya kwanza hawakuishia kwenye nyumba ya kwanza, kwa sababu ndoto yao sio nyumba ya kwanza, kuna mahali wanaenda. Hivi naongea na wewe? Naongea na mtu ambaye ameridhika kwenye kanyumba kamoja na ameona kwamba ameyapata maisha. Sikiliza, funguka akili. Mungu anataka uende mahali. Hicho ulicho nacho ni cha kufikia, lakini Mungu anataka zaidi ya hapo. Sinaongea na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mungu aliponipa usafiri, nilisema asante Mungu kwa sababu umenipa usafiri wa kuanzia, lakini kuna mahali ninaenda. Hivi naongea na wewe, kuna mahali tunaenda. Wana wa Israeli walipovuka bahari ya Shamu hawakusimama kwenye bahari kwa sababu Farao amekufa. Wao waliendelea na safari kwa sababu kuna mahali walikuwa wanaenda. Oh, haleluya! Usimcheke anayeuza bamia kwa sababu unamtaji kumzidi. Huyo unayemcheka kuna mahali anaenda. Oh, haleluya! Wewe ni mwimbaji, usimdharau ambaye ameanza kuimba leo kwa sababu ameimba sauti ya tano. Sikiliza, kwenye hiyo sauti ya tano kuna mahali Mungu amemleta, anampeleka, anaenda. Oh, haleluya! Kuna mtu umeanza kucheza step muda mrefu, amekuja mtu hapa anacheza step, unamwangalia kwa pembeni unacheka. Sikiliza, haujui kilichomleta kwenye hiyo kwaya. Kuna mahali anaenda. Haleluya! Hebu piga kifua chako, sema kuna mahali naenda. Rudia tena, sema kuna mahali ninaenda. Haleluya! Kuna mahali tunaenda. Oh, haleluya! Haleluya! Kuna mahali biashara yako inaenda. Kuna mahali mwanafunzi aliyekuja leo, kuna mahali anaenda. Oh, haleluya! Hata kama atafanya mtihani wa form 4, sio ndoto yake, ila anataka afanye ili kuna mahali aende. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali tunaenda. Acha kufungwa akili, acha kuzubaa, acha kujiona umefika. Kuna mahali tunaenda. Acha kujiona umeimbisha siku moja, kiburi kimeinuka, bado hujafika. Kuna mahali, kuna mahali, kuna mahali, kuna mahali, kuna mahali tunaenda. Tunaenda. Oh, haleluya, haleluya. Nataka niongee na kamanda wa mahali hapa, kwa sababu nyinyi ni maaskari tunaofanya kazi pamoja. Sinaongea na wewe, kuna kazi Mungu ametupa ya kuifanya. Usione kwamba tumefika. Nimependa sana baba yangu, anaona mbele, anaona hatujafika, na mimi nasema hatujafika. Hebu tushikamane, tuendelee kuwa na unyenyekevu, tuendelee kuwa na utulivu. Aliyetuvusha bahari ya Shamu atatupeleka Yordani, aliyetufikisha Yordani atatupeleka kwenye nchi ya maziwa na asali. Oh, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wao Walipovuka Yordani, kizuizi cha mwisho, wakakutana na watu wamefunga mji kwa ajili yao. Sinaongea na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Walipovuka Yordani, Bwana awabariki, Bwana kubariki, Bwana kupeleke mahali katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Walipovuka ng'ambo ya Yordani, wakakuta Yeriko imefungwa kwa ajili yao. Unaposogea kuna watu wanaogundua unakoenda. Hivi naongea na wewe. Unaweza ukaoana na mume wako vizuri, yuko salama. Wakishagundua mkiwa pamoja mtapata maendeleo, wanatupa roho ya mafarakano, wanatupa roho ya kutokuelewana, ili lengo tu msiweze kuelewana. Wewe unasema mume wangu ana tabia hii, sio yeye, ila wamezuia kule mnakokwenda. Nasema kitakachotusaidia ni maombi, ni kelele. Oh. Naona maiki yangu inapaya kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza. Yoshua alipoona mji umefungwa, sema ehe, akaenda mbele za Bwana. Alipomwambia Bwana, Bwana akasema hivi, wazunguke wapige kelele, sio waanze kulaumu, sio waanze kunungunika, no, wazunguke na wapige kelele. Haleluya. Hebu tutulie, hebu piga kelele kwanza. Oh, oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Aha, na mimi nikutamkie wakati huu, kelele zako zikufungulie milango ya baraka. Oh. Haleluya. Kelele zako zikuletee mafanikio. Kelele zako zinue viwango. Ora mama sekariama. Randa koria mama sekara mama. Haleluya. Tulia. Namalizia dakika mbili. Biblia inasema ya kwamba kuna mtu anaitwa Paulo na Sila wakafungwa gerezani. Walipoanza kupiga kelele, wafungwa wengine wakawa wanawashangaa. Kuna mtu mwingine unapoomba watu wanakushangaa. Hello? Sema kabla maombi yangu hayajajibiwa kuna watu wananishangaa. Unapotoa kuna watu wanakushangaa. Hana mahali pa kupeteka. Kabla, sema kabla sadaka yangu haijajibiwa. Sema kabla sadaka yangu haijajibiwa kuna watu wananishangaa. Sema tena, kuna watu wananikatisha tamaa. Haleluya. Sikiliza, wale watu wanapoendelea kuwashangaa, watu wale hawakupunguza bidii wala spidi. Naongea na wewe. Kilichotokea, Biblia inasema baada ya kelele, sema baada ya kelele, malaika wa Bwana kashuka. Aliposhuka kaangalia milango ya gereza, hakuwa na mjadala, kaikanyaga. Alipoikanyaga, wana wa Mungu wakawa huru. Nasema kelele yako ikufungue kwa jina la Yesu, ikuweke huru kwa jina la Yesu, ikufungue. Simama mahali ulipo. Simama mahali ulipo. Simama mahali ulipo. Simama mahali ulipo. Masokoria babu. Wanafunzi pita mbele. Masekere koria mama. Randa koria bobose. Masokoria mame kora babu. Karibu baba. Karibu baba. Na anasema yoyote mwenye shida, Bwana leo anakufungua katika jina la Yesu. Bwana anakutana na wewe katika jina la Yesu Kristo. Mande koria kora babu saika. Wamesema wale wa form 4, wamesema wale wa form 6, mnaweza mkapita mbele. Yuko Bwana mahali hapa katika jina la Yesu.
Hallelujah. Hallelujah.
Masanda rakoria babu enda karia mama. Na wanaojisikia vibaya wawe nyuma yao. Kama wewe unahitaji maombi yoyote, uwe nyuma yao wanafunzi katika jina la Yesu. Baba karibu.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Neno zuri sana. Neno zuri sana. Amini ya kwamba wewe ni mshindi.
Na zaidi ya washindi. Sema amen. Katika yeye aliyetupenda, kwa sababu neno la Mungu limesema ya kwamba aliyoanzia ya kwamba mwivi huja.